Mambo matatu kwa haraka. Sehemu ya kwanza, tabia zinazovuta na kutunza kibali cha mtu wakati wote. Tabia zinazovuta na zinazotunza kibali cha mtu wakati wote. Sio kwamba wakati wote unaweza ukawa na kibali kama usipozingatia mambo ya tabia, kwa sababu kuna watu Mungu ameshawapa kibali, lakini wanasahau sana kwenye eneo la tabia. Tabia zetu ndizo zinazovuta kibali. Tabia zetu ndizo zinazoleta kibali. Tabia zetu ndizo zinazodumisha na kutunza kibali ulicho nacho. Katika kitabu cha Esta tulipokuwepo sura ya pili, tazama aina hii ya tabia, mstari wa 10, Esta 2:10. Walakini Esta hakudhihirisha kabila yake wala jamaa yake, kwa maana ndivyo alivyoagizwa na Mordekai asiwadhihirishe. Umeelewa? Yaani huyu binti alifundishwa na mjomba wake kwamba hapa Shushani ngomeni usijitangaze kwamba wewe ni Myahudi. Umenielewa? Umenipata?
Amen.
Sasa kuna watu wanapenda sana kujitambulisha makabila yao. Usiwe haraka haraka. Wewe nani? Mimi Mnyakyusa. Mimi Mlugulu. Mimi Mgogo. Kuna watu watakuwa Wagogo. Usiwe haraka haraka. Na hata mtu akaanza kukwambia kwenu wapi? Mwambie hebu tulia kwanza. Mbona una papara? Umeelewa? Usiwe na papara. Biblia inasema Esta hakujidhihirisha. Angejidhihirisha mfalme asingemuoa. Mfalme akaja kujua Esta ni Myahudi baadaye sana aweze kumpa talaka. Na anampenda kuliko wanawake wote. Lakini wewe ukifika sehemu tu, huyu wa kwetu, huyu wa kwetu, huyu wa kwetu, huyu wa kwetu, wa kwenu. Shauri yako. Lakini tabia hii ya Esta ndiyo iliyovuta kibali kwa mfalme. Mjomba wake akamwambia usijidhihirishe. Sometimes kuna maeneo ambayo hupaswi kujionyesha onyesha, hata kama wakati mwingine unasali kanisa kama hili. Usiwe mwepesi mwepesi kuongea ovyo. Mpigie makofi na mtu kasema amina hapo. Tuliza kidogo mdomo. Funga funga kidogo ili uvute kibali kwanza. Ili kwanza tutachukua kibali chako, baadaye ndio unasema ah, huyu na michanga macho kashapigwa mimi, huyu anadunda. Umeelewa? Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vinavuta kibali ukinyamaza. Kuna vitu vinavuta kibali ukitulia. So wewe kwenye basi umepanda, unaongea tangu mwanzo wa basi mpaka mwisho wa basi. Kumbe uliongea naye ndio Mungu aliandaa wewe mume wako, alafu apendi mwanamke anayeongea sana. Wewe unaongea tu, unajua siasa, kila kitu unajua, kwenye mpira umo, kwenye siasa umo. Yaani kila mara hata vitu usivyojua umo. Na kuonyesha tabia ambazo zinavuta kibali alafu zinatunza. Usijidhihirishe ovyo wewe ni nani. Hata kama wakati mwingine umeokoka, sio kwamba kila sehemu ukienda basi nimeokoka, nimeokoka. Utulie wakati mwingine. Unafika unawasalimia watu, habari za leo, mnaendeleaje? Nzuri, unatulia. Je, unakunywa pombe, unakunywa bia? Ambaye mimi nakunywa soda. Kwa nini? Ambaye huwa napenda. Sio haraka haraka nimeokoka. Tulia kwanza, waseme mambo yao yote uyasikie. Wasengenye mpaka wamalize. Ndio baadaye unajiibua kwamba mimi ni Myahudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiendelea kusoma huo mstari wa 12 mpaka mstari wa 15 utaona kile ambacho baadaye kilivuta kibali kwa Esta. Hakujidhihirisha kwa haraka. Katika Ruthu au kitabu cha Ruthu sura ya pili, unajua lazima urudi nyuma sana kidogo ndio ukutana na kitabu cha Ruthu sura ya pili mstari wa 11 na 12 unasema, Ruthu sura ya pili mstari wa 11 na 12.
Naye Boaz akajibu akamwambia, nimeelezwa sana yote uliyomfanyia mkweo tangu alipokufa mumeo, na jinsi ulivyowaacha baba yako na mama yako na nchi yako uliyozaliwa, ukawafikiria watu usiowajua tangu hapo. Bwana na akujazi kwa kazi yako, nawe upewe thawabu kamili na Bwana Mungu wa Israeli, ambaye umekuja kumkimbilia chini ya mbawa zake. Boaz kilichomfanya amkubali huyu dada Ruth, alisikia tabia zake, ya kwamba pamoja na kwamba alifiwa na mkwewe, alifiwa na mumewe, akafiwa na shemeji yake, akabaki na mama mkwe, lakini huyu binti aliendelea kumtunza mama mkwe. Wengine mtaolewa sio kwa sura zenu, kwa tabia zenu. Sema amina. Kwa sababu wengine hamna sura nzuri za hivyo, lakini unayo tabia nzuri, watu waisikie kwamba tangu tumeishi hapa mtaani hatujamuona huyu binti akiguswaguswa. Watu wasikie. Boaz alikuwa ni mtu mzima. Boaz alikuwa alishawahi kuoa, lakini akapata sifa njema za Ruthu. Akaambiwa sifa ya huyu binti, moyo wake ukasema kama yule anayestahili kumuoa akichelewa tu, mzigo nimechukua. Nyie vijana wakati mwingine msiangalie sura. Kuna wanawake na sura nzuri lakini tasa kama vile Sara hawazai. Kuna wanawake na sura nzuri lakini ni mchawi, usiku anaruka. Usiku anaruka na ungo huu, anakuloga mpaka wewe mwanamume. Sometimes sikiliza habari.
Amina.
Mpigie makofi aliyosema amina. Sikiliza taarifa za huyo binti ana maisha gani. Sikiliza taarifa za huyo kijana, usikie tabia yake, uone tabia yake. Hapo mambo ya msasa, ya kupigwa msasa mpaka kasura kawe kazuri. Siku hizi wala hakunaga mwanamke mbaya. Wewe ukiona mke wako sura yako ikubali, wewe tafuta saluni moja nzuri, wanakuwa wanampiga scrub kila wiki, anang'aa. Sura nzuri zinapatikana, zinatengenezwa tu. Huyu mdada ukimleta kwako kama Esa, unasema mtumishi wa Mungu, nimemkabidhi mama Faraja, nimemkabidhi mama Amani kwa miezi 6, na kila mwezi nampa laki na vitu vyote anavyotaka nampa. Huyo dada baada ya miezi 2 hapa kanisani wote tunashangaa sura yake. Ndio yeye. Wala hajichubui, anang'aa. Mafuta ya nazi amekubali. Na siku hizi kuna mafuta mpaka ya malimao yapo. Anapigwa mafuta ya limao vizuri asubuhi kabla hajaondoka hajaenda kazini. Kasura soft, ukikashika kangozi kama cha mtoto. Unasema jamani, ndo nasubiri kumuoa huyu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unajua kabisa huyu dada tabia yake ni tabia ya kusifika, tabia ya kuvutia, tabia ya kuchukuliwa awe mke. Sio watu wanakuambia huyu dada tabia yake anawapiga mikono hawa hawa hawapi, ana ubaguzi huu huu hafanyi, ana moyo huu hawa anawadharau. Wewe ndio bwana akakufunulia huyo. Unafunuliwaje mtu wa namna hiyo? Ana roho mbaya kuliko shetani, mtu mwenye upendeleo. Sasa mkiingia kwenye ndoa, cha kwanza utakachogundua kwake, mama yako mkwe akija, yeye amekasirika kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sasa hapo utaanza kulia. Kwa hiyo, hani mbona uchangamki? Ah, sijisikii vizuri. Kumbe hapendi ndugu zako, ulikuwa hujasikiliza. Usikilize. Boaz anatuambia nimesikia taarifa zako, na Bwana akupe tabia njema itakayovuta kibali kwa jina la Yesu. Ruthu sura ya 3 mstari wa 11. Basi mwanangu, usiogope, mimi nitakufanyia yote unenayo, kwa maana mji wote, sikiliza hiyo, kwa maana mji wote unafanya nini? Mji wote pia na watu wangu wanakujua kwamba huyu mwanamke mbaya, mwanamke mwema.
Kama umekaa karibu na mwanamke muulize, wanakujuaje? Kumbe wanakujuaje mtaani au kibaka? Boazi alijisikia raha kwamba huyu dada nimekuja kumleta kwenye maisha yangu, yani town yote, mji sio kijiji. Ukisikia mji ni town, city. Sema city. Dokta ni city. City ile ya zamani. Sema city. Washington City. Canada, Toronto City. Sasa ile jiji lote, lakini hata kama sio jiji, basi hata kijijini kwako wajue. Anasema mwanangu, usiwe na shaka, hapa kuolewa ni 100%, kwa sababu ametaja makundi mawili. Amesema watu wote, mji wote, watu wangu wote. Nikienda kuambia namuoa fulani, hamna mwenye maswali, hata mchungaji hawezi kuuliza maswali. Wote wanajua huyu mwanamke mwema. Mwambie jirani yako, tabia inavuta kibali, na tabia inatunza kibali, na tabia mbaya inaondoa kibali. Mji wote unajua, kama ambavyo hata sisi hapa tunajua baadhi ya tabia za watu. Sometimes tuulize kwamba huyu vipi, yule vipi, yule vipi, tutakwambia. Kwa sababu wenye tabia zinazovuta kibali utajua tu. Watu wanyenyekevu, wapole, wanampenda Yesu, wanakesha kwenye maombi, wanajitoa, wanamtumikia Mungu, wanatoa mali zao kwa ajili ya Mungu, hawana uchoyo, hawana hila. Huyo ndio mwanamke wa kuoa. Wewe kuja kujidanganya na kutafuta mwanamke kijijini kwenu huko, umjui wala hujui chochote, unambeba msobe msobe, utalia maisha yako yote. Anasema watu wangu na mji mzima unajua kwamba ni mwanamke mwema. Soma Timotheo, soma Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa kwanza na wa pili. Matendo ya Mitume 16 mstari wa kwanza na wa pili. Basi wakafika Derbe na Listra, na hapo palikuwa na mwanafunzi mmoja jina lake Timotheo, mwana wa mwanamke Myahudi aliyeamini, lakini babaye alikuwa Myunani. Mtu huyu alishuhudiwa vema na ndugu wote wa Listra na Ikonio. Watu walimshuhudia vema maisha ya Timotheo. Kwa sababu watu walimshuhudia vizuri, yakavuta kibali kati ya vijana wengi ambao walikuwepo kwenye ile kanisa. Yeye ndo akachukuliwa na Paulo, akaja kuwa mchungaji baadaye. Mstari wa 3, sikiliza. Paulo akamtaka huyo afuatane naye. Mordekai asingemchukua Esther kama Esther asingekuwa na kibali. Maisha ya ushuhuda, maisha ya uadilifu, maisha ya utakatifu, maisha ya utu wema, maisha ya kiasi yanavuta kibali. Maisha ya uvumilivu, tabia njema inavuta kibali. Usijiingize kwenye uasi, kwenye maandamano, kwenye magomvi, kwenye watu ambao wana revenge na kadhalika. Achana nao, wewe tulia, utashangaa unavuta kibali na kibali chako kinatunzwa. Jambo la pili, kibali, kupata kibali kinachotokana na Mungu mwenyewe.